Mtazamaji wa Ayoma TV, leo hii ikiwa ni mara baada ya mchezo wa nusu fainali baina ya Twiga Stars dhidi ya Burundi na matokeo kumalizika kwa Burundi kusonga mbele kwenye hatua ya fainali ambapo wanaenda kukutana na Uganda. Leo hii tunakutana na Madam TIMZO Kalugila ambaye ni moja kati ya wadau wa soka la wanawake walioshuhudia michuano hii. Utatueleza ni lipi hasa wameiona kwenye hatua nusu fainali, kipi kilikwamisha Tanzania na kipi kifanyike. Madam, kwanza habari yako?
Nzuri kabisa, habari ya kwako?
Safi kabisa. Wametuzidi wapi Burundi? Niliona Tanzania kama walikuwa wanawamudu kabisa na kila mmoja itegemea Tanzania inaenda kucheza fainali. Kipi kilikuwa tofauti?
Hakika ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini tunaweza kusema kwamba kwanza Tanzania kiwango ambacho wamekionyesha tangu mchezo wa kwanza, huu umekuwa ni mchezo wa nne tangu wameanza kucheza, ni tuseme kwamba kiwango walichokionyesha leo ni tofauti na kiwango ambacho wamekionyesha siku zote. Kiwango kimekuwa kwa chini sana, sijui labda ni pengine ya uchovu kutokana na mashindano yamekuwa ni bumper to bumper, unapumzika siku moja unacheza, unapumzika siku moja unacheza. Lakini kitu kingine naweza kusema kwamba mbali na kuchoka, ulikuwa unaona kwamba hata timu inapocheza unaona kwamba ni iko weak sana. Lakini yote kwa yote naweza kusema pia Tanzania iliingia kwa kuidharau sana pia Burundi. Haikuonyesha ule strong kwamba tutakwenda kwenye mchezo wa nusu finali na kila mwalimu anakuja na mbinu zake, na huu ni mchezo wa mtoano, sio wa kutafuta point au kusema kwamba nitaangalia mchezo unaofuata. Ulikuwa ni mchezo wa knockout, ukipigwa ndo umepigwa, unafuata mambo mengine. Kwa hiyo pia ulikuwa unaona kwamba hata wachezaji tangu wanaingia waliichukulia ni timu ambayo ni poa poa. Kwanza wanakaa hoteli moja. Kwa hiyo watu wamekuwa na utani hapa na pale, lakini wakiwachukulia kwamba kama wale ni underdog, lakini mwisho wa siku ndo mpira. Mpira sio kama karata au draft, unachezwa hadharani, mpira unaonekana. Yote kwa yote naweza kusema kwa hali hii, kama kiwango kicheza hiki si, kama yani kocha mkuu Oscar Milambo pamoja na msaidizi wake Hilda, kwa maana ya benchi la ufundi, wasipojaribu kufanya kitu kingine, lakini hata wachezaji wenyewe, nakwambia Tanzania tunaweza tukarudi mikono mitupu kama alivyoondoka Rwanda, Djibouti na Sudani ya Kusini pamoja na Zanzibar, kwa maana ya kwamba Ethiopia ni timu nzuri sana. Nafikiri umeona hata yenyewe leo kama si rabsha ambazo zimetokea kwa leo, tusipende kulaumu sana, lakini uliona kwamba imeweza kufika hatua ya nusu fainali na imetolewa katika kutolewa katika hatua ya nusu fainali, lakini ilistahili kila ambacho imekifanya. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema kwamba michuano naamini imefana na kila mtu amevuna kila alichokipanda.
Pengine iko wapi tija ya ongezeko la wachezaji wa kikosi cha Twiga Stars wanaocheza soka la kulipwa nje? Yupo Opah Clement, wakina Mwanahamisi. Kuna kitu ambacho wanaongeza kwenye timu au bado makali yao hajaweza kuisaidia timu ya taifa?
Katika wachezaji wa nne ambao wameongezeka kuna Opah Clement, tumemuona Mwanahamisi Omari, kuna Diana Msewa, alafu tuna Diana lakini pamoja na Lunyamila, Enekia Lunyamila. Tunaweza kusema wachezaji wawili, Enekia pamoja na Clara ndio watu ambao wameonyesha kitu, Diana Msewa pamoja na Lunyamila ndio watu ambao kwa kweli tunaweza kusema kwamba ni mapro na wameonyesha kitu kwenye timu. Lakini kwa Mwanahamisi, kwa Opa, licha kwamba wamefunga na hata mchezo wa Zanzibar wakapata hat-trick, lakini bado sana, yani hatukuona chochote kile ambacho wamekifanya. Tunaweza kusema kwamba kuna nafasi kama ya Clara, unaiona kabisa nafasi yake bado ipo sana, kuanzia kwenye senior team mpaka timu ambayo yupo kwa sasa kwa maana ya under 17. Wanahitaji kufanya kitu kikubwa sana. Naweza kusema mtu kama Mwanahamisi kidogo sana, at least hata Opa kidogo sana, lakini kwa Mwanahamisi hata yeye mwenyewe alifika hatua akasema mimi mwenyewe sijielewi nini ambacho kimenitokea, kwa sababu na yeye mwenyewe ameona kwamba hakuna anachokisaidia kwenye timu. Nafikiri hata kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Zanzibar alimwambia hata mwalimu kama kuna uwezekano awape nafasi wengine waendelee, lakini mwalimu mwenyewe aliona kwamba aendelee kumpanga. Kwa hiyo yote kwa yote niseme kwamba wawili ndio watu ambao Diana pamoja na Lunyamila ndio watu ambao kwa kweli wamekuwa na msaada mkubwa kwenye timu yetu.
Naam.
Serengeti Girls wanatutoa kimasomaso michuano ya kombe la dunia kwa upande wa wanawake. Twiga Stars wanakwama hatua nusu fainali. Taifa Stars ndio hivyo tena, Algeria ameweza kututungua tukiwa nyumbani. Hii inatupa picha gani kwa sasa kwa soka letu hususan kwa timu zetu za taifa?
Mimi niseme kitu kimoja kwa Watanzania, lakini pamoja na serikali kwa ujumla, tuwekeze kwenye soka la wanawake, hasa hii ambazo bado ni timu changa, kwa maana ya hizi under 17, under 20, tuwekeze kule. Kwa wenzetu tumeona, tumejaribu sana kwa wanaume, na kitu ambacho niseme kama ni ushauri au sui kama na, yani na kinani kwaza kwangu kwenye timu ya taifa inapokuja ya wanaume, tunakuwa na hamasa nyingi sana, tunahamasishana sana, watu wadau, hata mtu asiwe kufanya nini, ile robo ya hamasa ambayo inafanywa kwenye timu ya taifa ya wanaume Taifa Stars, wakifanya robo tu kwenye timu za wanawake, na kuambia kila mwaka tutakuwa tunashiriki AFCON, kila mwaka tutakuwa tunashiriki kombe la dunia. Uwezo tunao na sababu tunayo. Kilichobaki sasa hivi niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na utaona kwamba cha kumpongeza mama ni kimpongeza kwamba kwenye soka la wanawake ameupiga mwingi sana. Saluti kwako mama, hongera sana mama. Basi tuelekeze, nimuombe rais na jopo lake lote kwa maana ya waziri mwenye dhamana kuwekeza kwenye soka la wanawake. Siku moja mimi nakwambia, tulisema kila siku, mimi nilikuwa nikisema kwamba timu ya taifa ya wanawake ndio itakuwa ya kwanza kutinga kwenye kombe la dunia, naye ametimia. Tuwekeze kwenye soka letu la wanawake na hatimaye tutaweza kupata matunda. Huku kwingine tuendelee tu hivyo kushiriki na kuweka nguvu, lakini yote kwa yote nafikiri hata wewe mwenyewe unaona kwamba mwanga huku kwetu basi twende tu hivyo hivyo, lakini yote kwa yote mimi naamini sasa shirikisho pamoja na serikali na wadau kwa ujumla tuendelee kuwekeza. Sisi kama Azam TV umeona tumewekeza kwenye soka la wanawake, naweza kusema hakuna mchezo ambao tumemisi, iwe ndani na nje ya nchi. Basi na wadau wengine tuwekeze kwenye soka la wanawake, tatuwa kimasomaso.
Naam, kwa kumalizia neno lako kwa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa, una lipi la kuwaeleza hususan kuhusiana na soka la timu zetu za taifa kwa ujumla?
Niseme tuendelee kuwa na umoja kwa mshikamano wa pamoja, kuendelea kushikamana na kuendelea kuungana zinapokuwa tuko na kwenye timu zetu za taifa, tushirikiane wote kwa pamoja. Hizi timu sio za TFF, sawa, ni timu za Watanzania wote. Timu inapofanya vizuri sio Wallace Karia, ni timu za Watanzania wote. Kwa hiyo kwa pamoja wote tushirikiane kwa pamoja, na naweza kumpongeza sana hata Wallace Karia. Mimi nimekuwa na hizi timu za wanawake, timu zinapiga menyu 5 mpaka 6 kwa siku moja. Utakumbuka kwamba timu za wanawake hazina mdhamini, lakini wanakuwa kuanzia asubuhi mpaka jioni wanakuwa wamekula milo 6. Utajiuliza hiyo pesa inatoka wapi? Nimpongeze sana Wallace Karia, lakini imefika sasa wadau kuendelea kushikamana kwa pamoja kuweza kuziunga timu zetu za taifa ili basi tuweze kusonga mbele.
Nikikupatia ua sasa hivi umkabidhi mchezaji aliyeperform na alikukosha kwelikweli siku ya leo, utampatia nani?
Kwenye mchezo wa leo? Mimi ningempatia Asha. Asha, captain wa timu ya Burundi. Kwangu ndo amekuwa man of the game. Ameupiga mwingi na hii imeonyesha kwamba utajua kwamba Asha anaicheza kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Simba hawakufanya makosa katika kumsajili. Kwa hiyo ameonyesha ule upro. Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni Madam TIMZO Kalugila ambaye ni moja kati ya wadau wakubwa zaidi wa soka la wanawake nchini, na akitoa ushauri pamoja na maono yake kuelekea kwenye timu zetu za taifa, nini kifanyike, na leo ameutazamaje mchezo. Ulikuwa nami Bombo Nixon na hii ni Ayoma TV. Asante.